Akasema hii viatu haikufai, tosha hii viatu mwanangu, kamata viatu vya mzuri. Vile viatu ulikuwa unavala vilikuwa vinatoboka, ndio maana miiba iliingia, ndio maana maovu iliingia, parce que viatu vilikuwa vinatoboka. Kamata viatu. En d'autres termes, akampatia sécurité ya kuambia kama hautaanguka tena, hivi viatu vitakutia nguvu, hautaanguka tena, hautapotea tena, usharati haitakukamata tena, pombe haitakukamata tena. Kamata viatu vizuri ili kwamba maovu isikupate tena. Haleluya! Akamvika viatu vipya, akamvika viatu vipya ili kwamba asianguke tena. Ya kufuata baba aliyoifanya, akaita watumishi, aseme mkuye mwenye alipotea amefanya nini? Amerudi. Mwende mlete ndama, yo ndama aliyenona, mkitu mchinje hapa na apate kukaa mezani pangu. Haleluya! Asema mwende mlete ndama aliyenona tumchinje, ili kwamba tukule na tufanye nini? Tufurahi, kwa sababu aliyepotea amerudi, ule aliyeshindwa amerudi, aliyekuwa kahaba amemrudilia Baba. Ya Baba yuko tayari kuandaa karamu kubwa kwa ajili yako. Hauna habari, Mungu yuko tayari kufanya fete kubwa mbinguni ukimrudilia siku ya leo. Akawaita akawaambia, njooni basi tufurahi na tufurahi kabisa, kwa sababu aliyekuwa amepotea naye amerudi. Mwenye alikuwa anabanwa na pombe leo amerudi, aliyekuwa anabanwa na uasherati leo amerudi, aliyekuwa anabanwa na mambo maovu leo amerudi. Haleluya! Wakafurahi, wakamtukuza Mungu kwa sababu aliyekuwa amepotea amerudi. Simama tuombe.